Wapendwa waimbaji wa nyimbo za Injili, tunamwangusha Mungu. Tunamwangusha Mungu kwa tamaa zetu. Yaani ndio umevaa hivyo, si yaani umewanajisi hata ambao hawakuwa na hatia. Yaani hata rais wetu wa zamani amenajisika na hilo vazi. Lakini nataka niwaambie, timu ya waimbaji wa Injili tunamwangusha Mungu. Tumesahau ya kuwa tumeaminiwa na Mungu kucheza kwenye timu hii ili tuingize ushindi kwenye timu yetu. Sikiza, nawakumbusha. Nisema tuko timu mbili duniani, timu ya giza na timu ya nuru. Waliookoka ni timu ya nuru na wasiookoka ni timu ya giza. Wanacheza mpira wao wote upeleke kwenye lango la nuru kufunga magoli na ushindi uende kwao. Sisi vile vile tunasakata hiyo kabumbu ya kiroho kupata ushindi mbinguni washinde. Sasa unaimba manyimbo gani haya? Zaburi ya kwanza kwanza inasema ni discipline kwanza hapa. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Yaani wewe mtu wa timu ya nuru unaonekana tena mahali kusiko kuhusu. Unaenda kujipendekeza katikati ya maadui zako ambao wanakufunga wewe magoli. Na Biblia inasema pana urafiki gani kati ya anayeamini na asiyeamini? Tena pana urafiki gani kati ya giza na nuru? Hapana urafiki. Ngoja niwaambie wapendwa, hamjajua tu, ndio maana viburi vya waimbaji wa nyimbo za Injili baadhi yao vimefanya nyimbo za Injili zisifike malengo yale na makusudi yale ambayo mbinguni walikusudia. Nataka nisema hivi, nyimbo ni uponyaji, na sehemu ambayo inaweza kufanya maajabu ni katika nyimbo za Injili. Hatujaimba waimbaji, lakini tamaa zimetupeleka kuwa wafanyabiashara, na ndio maana hatujaimba kiwango kile cha Biblia ambacho kingeleta maajabu duniani. Hatujaimba. Unaimba tu masekula yako, manyimbo ya faraja faraja, unafariji tu watu, uwe na moyo, jipe moyo, kaza moyo, moyo moyo moyo. Tayari unasema ni mwimbaji wa Injili. Hujaimba, hujaelewa maana ya Injili. Sikiza nikwambie, kikosi cha giza kinajitahidi kufanya vizuri kwa upande wao. Yaani timu ya giza ana madude, akiimba anaimba mpaka kuzimu inafunguka, anasema nani anatuita duniani? Mtu anaimba anasema sukari, anaimba hani, anaimba pipi, yani mpaka mashetani anakuja, maana anaimba ule uovu kutoka kule alikotumwa. Sisi tumewekwa kama timu ambayo akishaimba masukari yake, akaimba mauovu yake yanayoharibu watoto, nasi tuchomoke na wimbo ambao utazima, utafanya competition na ule wimbo, ili sisi tushinde, tuzime ile mishale. Kuzimu alikuwa anaibuka kuja duniani kutokana na huo wimbo mchafu. Sisi tunaimba wimbo kutoka mbinguni unaowarudisha kuzimu chini na mbinguni wanashuka duniani. Ndio kazi tunatakiwa kufanya. Wahubiri nao ni hivyo hivyo. Tuko kwenye ligi, tuko kwenye mashindano ya kupambania mbingu. Alafu wewe unaimba ujinga ujinga tu, unaridhika, unaona umepata 500, 1000, unajua unaiangusha mbingu. Hujaimba. Na ndio maana hamtaimba kiwango kile ambacho waliwahi kuimba kina Daudi. Daudi aliwahi kupiga kinanda, kinubi. Ukienda kusoma katika Samueli wa kwanza nafikiri mstari sura ya 16, wakuta hizo habari. Alipiga kinubi melody ambayo haikuwahi kutokea. Yaani kiasi kwamba Sauli pepo wachafu wakamtoka. Melody ya wimbo tu inatoa melody ya kinubi. Wewe hujaimba hata wimbo watu hata wakabubujika. Tayari mapembe usikii wimbo, mkionywa, mnaenda mahakamani, mkionywa mnakuja juu kutukana watumishi. Oh, mimi niko juu mnanionea wivu. Nani anakuonea wivu? Tunakukumbusha majukumu yako kwamba mbona umejisahau kwamba wewe ni mwanatimu, unatuingiza hasara kwa kusababisha magoli yaingie hapa. Daudi aliimba mpaka pepo zikaondoka. Tungenyenyekea, kumbe kuna uimbaji wa kuimba mpaka mizimu inawatoka watu, mapepo yanakimbia. Hatujaimba, hatujafika hapo. Dada mmoja tu Nigeria ndio tushangaza kidogo, aliimba injili dunia ikatikisika. Yule dada aliyefariki anaitwa Osnach, ananiuma mpaka leo. Na kuzimu alitumia mwili wa mume wake kumpiga, wala si mume wake alimpiga. Kuzimu walihakikisha wanamkanyaga mateke kumuondoa. Walijua huyu akiendelea kukaa duniani ataimba uimbaji wa namna hii, ataharibu kazi zetu. Hakuna maombi yoyote, huna kiroho chochote, mwimbaji huna kanisa. Yaani ukishaimba kasidika katoka kaflashi, basi utaki wachungaji wa kuchunge tena.
Hutaki tena kuwa chini ya mtumishi. Waimbaji wanazurura zurura ovyo, anaenda kuimba anarudi, afu wewe uimbe maajabu tupe ushindi. Ndio maana mnatuharibia, nyie mnatutia aibu. Hujaimba, huelewi. Ziko nyimbo Mungu angekupa kama ungenyenyekea. Uimbaji ni huduma kubwa sana wapendwa, acha niwe wazi. Na ndio maana Mungu hakuiweka kwenye package ya huduma tano. Alijua angeiweka kwenye package ya huduma tano, uimbaji ungepiga hizi huduma zote. Na ndio maana akauweka pembeni ujitegemee, kwa sababu uimbaji mpaka mbinguni utaendelea. Wako watu walioimba magerezani, Paulo na Sila. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 16 hiyo hiyo, unakuta Paulo na Sila wako gerezani. Biblia inasema waliomba na wakamwimbia Mungu nyimbo za sifa, magereza yakafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Ni aina gani ya nyimbo zinafungua magereza? Magereza yanaachia watu wanatoka. Hujaimba, lakini kiburi kimekujaa tayari, unajiona jita star. Hakuna star isipokuwa Yesu. Hicho ni kiburi tu kinakuongoza. Roho ya rushwa ya kujinua inawaongoza waimbaji na hawakubali makemeo baadhi yao. Mwimbaji unatoka na masuruali huko unatuvalia manyanyapuzo. Uliwahi kumwona Bahati Bukuku anaimba kitu kama hicho? Lazima uangalie waliotangulia. Uliwahi kumwona Bahati Bukuku anavaa utakataka kama hizo? Umekuja juzi tu binti, umalaya huja kutoka, unaanza kutuvalia vitu vya ajabu. Haujaimba, unajisifu kako kawimbo, hujaimba. Kuna watu waliimba pepo zikatoka, wao unaimba wimbo unapigwa kilabuni, walevi wanaimba, wanacheza, huo ni wimbo. Kuna nyimbo ya injili inapiga hata mlevi hawezi. Mwambie Yesu nimeishiwa salio, niliimba mimi. Ni wimbo upanga, hakuna mtu anaweza kuupiga kilabuni. Mimi ni mama, mimi ni mama, nalilia watoto wangu. Niliimba huo wimbo, presence ya Mungu inashuka until now. Siwaambii watu kububujika, wenyewe wimbo unakuonyesha. Hujaimba bado, nyenyekea Mungu akupe vitu kutoka mbinguni. Tayari unaanza kupobonya. Wananionea wivu, wanakuonea wivu wenu wewe ili weche. Wako watu walipiga kelele za sifa kwenye Biblia, kelele tu. Yeriko imesimama imezuia. Uone nguvu ya uimbaji ilivyo, nguvu ya sifa ilivyo. Mungu akawaambia hakuna kupigana tena, zungukeni ukuta. Mara ya mwisho pigeni kelele. Hawakupiga tu kelele hapana, walipiga kelele zenye utaratibu wa sifa, kama ni Bwana Bwana. Hebu angalia Israeli. Israeli wao wanakusanyika kwenye stadium moja kule Israel au Jerusalem, wanapiga kelele ya wimbo mmoja, anasema Yeshua ni vile mimi ni mhubiri sasa hivi, lakini kwa hiyo sauti tu ya kelele hiyo unaisikia presence ya Mungu inaleta ushindi. Tunatakiwa tuimbe dunia iwe mbinguni. Kuzimu nao wakiinuka, wachezaji wao wakiimba, wapambane na sisi. Kuna wakati nani Bongo Flava ilikufa, waimbaji wa nyimbo za injili tuliimba tukaushusha ufalme. Ukienda Kariakoo nyimbo zimejaa za injili, ukiingia kwenye mabasi injili, ukipita huko Rose Muhando, ukienda huko Mwaitege nakutana na Bahati, nakutana na kina Maria Martha wakati huo sifa za Bwana zinavuma. Leo Zuchu ametawala mpaka mashuleni, watoto wetu wanaimba sukari, wanaimba pipi, wanaimba hani, wanaimba sijui za kuweka mapajani. Hizo ndio nyimbo. Alafu mwimbaji wa injili baada ya kufikiria ninafanya nini, umekuwa mfanyabiashara, siji bila milioni 3, siji bila milioni 4. Ndugu, mtakutana na Mungu siku ya hukumu, atawaambia sikuwajua. Hakuna mfanyabiashara yote kwenye ufalme wa mbinguni atakayeuona uzima wa milele, sababu chochote alichokisema Mungu usi, Biblia inasema mmepewa bure, toeni bure. Unauza nyimbo, unauza huduma, na ndio maana mnatunga nyimbo za biashara. Yaani unatunga nyimbo unafikiria sasa hivi nitakuwa kwa Mwamposa naimba hii wimbo, nikiimba kwa Mwamposa nitapata. Kwa unatunga nyimbo la kwenda kukupa pesa. Wakati ufalme wa mbinguni tunauangusha, malaika kila siku wanapeleka roho mbinguni, wanapeleka huzuni kwamba Bwana hata leo tumeshindwa. Yaani wimbo alioimba fulani ameimba makapi, mwimbaji hawezi kumuimba hata Yesu. Yesu ndio dawa ya dunia. Unapoimba wimbo mweke, acha Yesu asikike. Sikiliza Rema Nigeria anavyoimba. Yule binti moja anaitwa Messi, Jesus you love me too much, anamwimba Yesu bila aibu. Njoo kwa waimbaji wa Tanzania sasa. Oh baba, baba, baba yako mzazi hatujui. Oh Mungu, Mungu, Mungu gani? Dagoni. Tunataka kusikia Yesu. Hii ni vita, haya ni mapambano. Tunataka tumpambanishe Yesu na nyimbo za hao wengine, tumpambanishe Yesu na nyimbo za hao waimbaji wa secular, kina Zuchu, sio kina nani, Rayvanny. Afu leo mmekuwa marafiki ili kuonyesha nyinyi ni timu moja. Tunauangusha ufalme wa mbinguni sana. Uimbaji ni huduma.